Wakenya wameshikana. Kenyans are united on one common cause. Ruto must go. Fred Matiang'i is the card. Na analetwa. Of course dynasties ndio watamleta. That is the truth. We can't lie. Ni dynasties wataleta Fred Matiang'i. But Wakenya wote watakuwa behind him. First to unseat you, to remove you from office. You may have the system. You may have the deep state. Ruto umedanganywa na Raila. Raila Odinga amekudanganya. Uhuru Kenyatta amekudanganya. Ulienda mpaka Ichaweri, mnasema mlienda kuongea na Uhuru Kenyatta. Hivyo ndio ulisema? Mkakubaliana maneno kadhaa. Kutoka hapo ndio ukaappoint Mutahi Kagwe, Kabogo na Lee Kinyanjui. Ndio isemekane kwa taifa kuwa Uhuru ameingia kwa serikali. Hizi ni vipindi. Uhuru na Raila wanakucheza vizuri sana. Vizuri. Unaona mpaka saa hii umeanza hapa kuzunguka kwa shamba la miwa, umeenda kwa miwa, mara unazunguka ndani ya msitu. Uliona Kibaki akizunguka kwa hii misitu, lakini alipata second term. He was re-elected as a second term president. Lakini ulimwona akizunguka kwa hii misitu, kutembea kwa miwa, mara unaenda eti Kisii State Lodge kufungua mwaka, mara unaenda sijui kufanya hizi stori zote za vipindi hazitakusaidia. Kenya ya sasa imeamka. Kenya ya sasa ishagundua politicians waongo wanafaa kuwekwa wapi. Sasa unaona ulitucheza hapa kipindi eti umeenda Ichaweri mmesikizana na Uhuru Kenyatta. Ili hali Uhuru Kenyatta akajua vizuri umekuja hapa nje kumwekelea. Sasa unaona alikuja hapa aka break silence, ikatufungua macho. Leo umeona Jubilee Party imesema msimamo wao, na ukijua Uhuru Kenyatta is the party leader of Jubilee. Wamesema msimamo wao hawajui the three appointees, Kabogo, Kagwe na Lee Kinyanjui. So when you create your narrative so that people can buy. Unaona tena imekuanika. That is then another mistake yenye you keep on doing. Raila Odinga hajai kusupport in public. All the time Odinga anang'ang'ana mambo yake ya AUC. Alikuwekea Gladys Wanga, akakuwekea Peter Kaluma, ndio create your perception that you are together. Lakini angalia wabunge wengi wa ODM wamejidistance, including the Secretary General of ODM. Na alikuwa anaongea haya maneno Raila Odinga akiwa ameketi kule. These guys are not in your support. You are banking, you got lost long time ago. You can't redeem yourself. You see even this politician, hao watu wenye wameingia kwa system yako, wengine they are spies. They won't help you anything. And that's how you are lost. When Gen Z waliingia kwa barabara, they dismantled you. They dislocated you. They displaced you. Mpaka sasa hivi hujarudi back to track. Mpaka sasa hivi kuna confusion. And I'm seeing a situation now you see ile the hidden card imeletwa hapa ni ya Fred Matiang'i. Matiang'i analetwa into picture. Unaona leo is trending everywhere. Hata kwa Nation Media, Nation Gazette amewekwa kule. Na imesemekana Uhuru Kenyatta ako behind yeye. Na hivyo ndio kuko. Na after February Odinga akimiss hiyo kiti ya AUC. And that's why I saw you sacrificing yourself, unataka utumie hata pesa gani kununua huyo mjamaa mwenye wanacompete na huyo wa Djibouti mwenye wanacompete na Raila Odinga. At least ionekane upate some relief. Hiyo it means Odinga akianguka it is done. And for your information, even if Odinga wins AU seat, the people of Kenya have already decided. Lastly, William, you refused to resign. Abductions zimeongezeka kwa taifa and this has lost you. Hata ile percentage ulikuwa una hang nayo at least ya wachache walikuwa ambao walikuwa wanakupenda. Hizo abductions zimekufanya sasa umeflat. Unaona hii kifo imefanyika Molo, Molo. Huyo jamaa ameuawa, huyo ni Mjaluo, si hata Mkikuyu wa Molo, si jamii ingine, Mjaluo ndiye ameuawa. Lakini Wakenya wameamuka wote to protest against that heinous act. Umeona? That is the unity of the people of Kenya. Molo, imagine Molo kwa Wajaluo, kwa Kikuyus. Lakini Mjaluo ndiye amekufa, lakini Wakenya wameshikana. Kenyans are united on one common cause. Ruto must go. Fred Matiang'i is the card. Na analetwa. Of course dynasties ndio watamleta. That is the truth. We can't lie. Ni dynasties wataleta Fred Matiang'i.
But Wakenya wote watakuwa behind him. First to unseat you, to remove you from office. You may have the system, you may have the deep state, you may have the army, but this won't even be heard by the people of Kenya. Hivyo ndio kuko. Ni kunoma mazee. Hii biashara sidhani kama utatoboa. Waendelea kuzunguka kwa shamba la miwa pale Western. Enda Ujaluoni hapo, zunguka Mumias. Zunguka kwa miwa, ukimaliza utarudi. But the truth, the writing is on the wall. Ruto must go. You see hata positions zenye umeanza kuappoint wengine wameanza kudecline. Why? Have you asked yourself? It is worsening. It is getting worse. Sasa half of opposition is in government, in your government. Watu wako wa UDA wote ulitupa. Nani anaenda kukuunga mkono? Forget it.
Tuambiane ukweli, shida ya Kenya ni shida ya uongozi. Wananchi hawa hawana shida, shida ni sisi. Tunakorogana hapa, tunataka kupigiwa makofi, tunataka kupigiwa makofi. Hii makofi haiwezi kukusaidia, makofi haiwezi kusaidia Kenya. Hata askofu amenisifu, amesema nimeanza kuteremsha bei ya mafuta, si ndio? Haya, mwingine hapa amesema umeteremsha kiasi kidogo, teremsha zaidi, si namna hiyo? Lakini mimi nataka niwaambie, lazima niwaambie ukweli. Bei niliwaambia last month, bei ya mafuta itakuja chini, si ndio? Imekuja chini. Nawaambia tena mwezi ujao bei ya mafuta itakuja chini, lakini msinipigie makofi kwa sababu hakuna kazi mimi nimefanya ndio bei ya mafuta ikateremka. I did nothing. Hakuna kazi nimefanya, askofu. Umenisaidia tu kunipigia makofi bure. Hakuna kitu mimi nimefanya, kwa sababu hii bei ya mafuta sio mimi napandisha na kuteremsha. Kuna watu wengine wako na oil huko ndio wanatuletea bei kila mwezi. So ile kitu tu mimi nawatangazia ni wale ambao wanatoa hii mafuta wamepunguza bei, so inazidi na kupungua. Kazi yangu, kuna kazi lazima mimi nifanye ya kupunguza gharama ya mbolea, hiyo ni yangu mimi nitafanya. Ya kupunguza hiyo ingine, kuna ile kazi rais anaweza kufanya, kuna ile kazi rais hawezi kufanya. Lazima tuambiane ukweli, tuache kuwadanganya wananchi. Ati rais anaweza kupunguza gharama ya mafuta, atapunguza na nini? How will he do it? Sasa nasikia wengine wananiambia atitoa sasa hiyo, umefanya kazi mzuri, umepunguza, imefika 200, sasa fikisha 150. Sasa how am I going to do it? Lazima tuambie ukweli wananchi bwana, tuache kuwadanganyana. Kuna kazi rais anaweza kufanya and that I will do na bidii, lakini kuna kazi ingine lazima tuambie wananchi, hata kama imekuwa mzuri, mtu usiclaim credit where you have done nothing. Kama hakuna kitu umefanya, useme hujafanya kitu. Vile nimewaambia, hiyo mafuta imeteremka chini, hakuna kitu nimefanya. Msinipigie makofi kwa sababu makofi yenu haiwezi kusaidia. Sijui kama tunaelewana. Ile kazi mimi najua nitafanya, mimi nitapanga hii kazi ingine yote. Punguza gharama ya mbolea nitafanya, kuajiri walimu zaidi nitapanga, kupanga mambo ya housing ndio vijana wapate ajira nitapanga, kupanga mambo ya digital jobs nimepanga tayari. Hawa wabunge wataanza ICT hub hapa. Wewe Kibagendi, anza kujenga ICT hub, nimekupatia pesa, sasa anza kupanga, kwa sababu nataka hawa vijana wajipange na ajira. Si namna hiyo? Hiyo ndio kazi mimi nitafanya na nitafanya na bidii, lakini ile kazi mimi siwezi kufanya, nitawaambia pia hii si yangu ya kufanya. Unajua kuna ingine ya kufanywa na Mungu, kuna ingine inafanywa na binadamu, kuna ingine inafanywa na askofu, kuna ingine inafanywa na mheshimiwa. So tukubali ile kazi tumepatiwa.